Babe, tulikuwa tuna flirt.
Aje? Endi uko na mimba na mzae wangu wewe. Bro, hii ni umbwa hii takataka. Hii ni takataka.
I fail to understand. Una flirt na baba father in law.
Mzae. Unataka nione aje mimi kama mtoto wake? Sasa wewe ni bibi ya mzae ama wewe ni bibi yangu? Eh?
Si hivyo babe.
Sivyo nini?
Ni ile tu tulikuwa tunaongea alafu ikaenda Ili happen tu by mistake.
Mlikuwa mnaongea nini? By mistake ndio kusema nini?
So mlikulana na mzae.
Mnakulana aje na mzae wangu?
Ilikuwa one time thing.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Ah, Victor. Vicky. Victor. Excuse? Ni aje bana?
Poa sana.
Ah. Si ni wewe Victor?
Ai, nani?
Ah, bro, sikatae bana.
Ah, si mimi bana.
Ah, si wewe tulikuwa naye pale tukiwa
Ai. Wapi? Ai, si.
Eh?
Wapi? Mi hata si wa huku.
Ah, hapana.
Ai, mi si mimi. Eh.
Unakumbuka game ya Arsenal na Liverpool?
Nakumbuka lakini mi si wa huku bana.
Babe, tuende, niko na haraka.
Eh, ngoja tusikie vile unasema. Unatakaje?
Ah, kuna kitu hata actually nilikuwa basi nimekufananisha na jamaa fulani best yangu anaitwa Victor.
Maybe.
Pia ni fan wa Arsenal tu.
Ai, timu kubwa hii. Eh.
Tulikuwa tuna watch na yeye.
Twende.
Eh, acha tusikie anataka aje.
Eh. So kuna kitu tulikuwa tunafanya hapa. Mi naitwa Thompson na mimi nafanyanga kazi kwa group inaitwa PASTA SHOW. Na huwa kuna kitu tunafanyanga kwa street. Tunakujanga, tunaangalia watu. Actually, in short, tunafanyanga kitu inaitwa couple content. You understand? So huwa tunakuja tunatafuta couples.
Naelewa.
Kama wewe ni couple, tunaongea 1 2 3. On top of huu ni mpoa wako.
Aina si huyu ni mpoa wangu. Eh.
On top of that, huwa tunakuzawadi kapesa pia. Kuna kuanga na 30,000 yenye tunapeana.
Hey.
Hiyo 30,000 ya uongo.
30.
Uko sure utatupea 30,000?
Kweli?
Sasa mbona niwadanganye? Hii ni kamera yetu hii.
Ah?
Mbona niwadanganye? Hii kamera ukiona inakaa ya uwizi.
30.
Exactly.
Uko sure hiyo ukitupata tuko clean utatupea hiyo 30?
Ai, unataka aje?
Umejuaje naangalia watu wakiwa clean?
Uko sure aje? Babe, tuende.
30 ni ya nini kwanza?
Eh?
30 unapeana ya nini? Eh.
30 na pia couples wenye at least wenye tunaongea nao unatupatia mawaidha 1 2 3, advice 1 2 3, yeah?
Aje sasa? Mawaidha kama gani? Vile kumeka huku unapeana 30K?
Yeah.
Hey bro.
Imagine.
Hao ni wale wakora wa Nairobi, hebu tuende sisi.
No, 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 si wakora.
Uko sure pesa iko?
Unaweza angalia hata kwa YouTube tunaitwa PASTA SHOW. Mimi nakwambia ni kitu legit.
PASTA SHOW.
Unaingia YouTube hapo, search the word PASTA SHOW utaiona.
Acha niangalie.
Actually sasa tuko 10,000 subscribers.
Nyinyi si wale wakora wa huku wenye wanadanganya watu.
Wapi?
Wa huku tu, umejua siku hizi watu wanadanganya watu.
Ah, hapana. Mbona sasa kijana kama mimi mbona nikudanganye? Then mbona tukuje, tunaona hata siko peke yangu, tuko wengi.
Uko sure utatupea hiyo 30K?
Nawapea 30 though unajua lazima upite kamtihani kidogo tu.
Mtihani tena?
Eh. So unajua hii pesa naye si ya corruption.
Ai, tena. Ah, PASTA SHOW nimeiona hapa.
So umeiona?
Ah.
Eh.
Iko hapa.
So kuna kwanga na maswali kidogo tunaulizana ndio tukupee hii pesa.
Maswali kama gani bro?
Sikuje tusimame hapa ndio tuelewe mambo ya ndoa.
Bro, uko sure kuna pesa?
Hey, be.
Mimi siwezi kudanganya.
Mi mbona siamini huyu mtu?
Ona aje?
Eh?
Tusikie hiyo pesa.
Hey, mi simuamini.
Mbona nikudanganye?
Hey, mi simuamini.
It's something by then kitu real. Anyway, huwa by the way hatuforcingi mtu. Kama uko confidence nayo ni sawa.
Check, sasa unaona vile kumekauka na anasema 30. Sasa tusikie. Bro, uko sure?
Uko sawa? Kama tusimame hapa. Kuja tusimame hapa. Kuja tu tusimame hapa. Mkubwa, tuambie mahali tuko sawa.
Hapo tukaje mkubwa? So mimi venye nimewambia naitwa Thompson.
Mhm.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Meshack.
Meshak.
Eh.
Na wewe?
Naitwa Eva.
Eva.
Eh.
Eva, mbona uko very insecure?
Ah, mi siko insecure.
Eh.
Eh,
Si by the way, tuna record pale.
Mhm.
Are you comfortable with that?
Ni sawa, lakini ni sawa.
Uko sawa?
Juu umetuomba ruhusa.
Nimeomba ruhusa. That's why nataka nikuwekee inaitwa mic.
Mm. Mhm.
So nikikuwekea hii, at least ukiongea ule jamaa anaweza kukusikia kile unasema.
Mhm. Oh.
Sawa sawa. Siwekee bibi yako usiseme, "Oh, kumbe plan yako ilikuwa hii."
Eh, ulikuwa unamtaka.
Eh, unajua I know Kenyans.
Mhm.
Umesema Masha, Meshak.
Meshack. Mm.
Na wewe Eva.
Eva.
Mmekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Miaka 3.
Oh, ni miaka 3.
Mm.
Kwa hivyo ni ndoa hata ya jana.
Si aja.
Eh, miaka 3 ni mingi we,
Miaka 3 si mchezo.
Eh?
Si watu wanadate wiki moja wanaachana.
wanaachana na si tumeenda miaka 3.
Miaka 3.
Ai, hiyo wiki moja pia watu sema ni mapenzi.
Ai, kwani ni nini?
Eh,
Ukweli?
Ai, siko
eh.
Ai ai.
tu sawa. Miaka 3 ni mingi.
Okay. Okay.
Eh.
So miaka 3 kwa ndoa.
Mm.
Changamoto yoyote umeona kwa hiyo miaka 3 yenye unaweza sema ni gani? Kama mwanaume.
Changamoto iko lakini si ile tutasema oh. Kana mimi bibi wangu namwamini, si eti mambo na nini, na tuko sawa. Changamoto ni ile tu normal. Mm.
Kama gani hizo? Unajua hizo normal, kuna mtu anapitia the same changamoto anadhania ni yeye peke yake tu.
Mhm.
Anashindwa mbona mimi kwani Mungu umeniona aje?
Mhm.
Hajui kumbe kuna the same thing anapitia, kumbe kuna mtu pia anaipitia.
Mm.
At least akisikia kwako unaweza mpea courage.
Changamoto ziko lakini ukipatana na changamoto ni challenge tu, usi give up. Tumekaa tunakosana, tunarudiana, kosa kidogo kidogo. Saa zingine ni hivi tunakorofiana kidogo hapo, lakini tunarudiana tu. Mm.
What about you? Kwa hiyo miaka 3, changamoto gani umeona?
Kwa hizo miaka 3 mi changamoto nimeona, tuseme tu kaa leo tunaweza kosana, kesho tunarudiana.
Wanasema ukuje hivi. Hapo kwa msichana. Wewe kuja huko. Hivyo? Haya.
Kwa hizo miaka 3 naweza sema ijakuwa mbaya vile, though tumekuwa ups and downs, umejua saa zingine ana do tunaletana juu, but naona tu vitu ziko sawa.
Mbona uletane juu juu ya nado?
Eh, saa zingine umeona look smart alafu unataka ung'are na yeye anakwambia hana do, utafanyaje? Si lazima umkasirikie.
Ndiye atafute.
Eh, ndo atafute.
But ufeel hiyo ikimpea, ukimkasirikia unampea pressure na anaweza ingia hata kwa mambo mbaya. Ama unaona tu ikiwa sawa.
Asimpeangi pressure sana. Babe, nakupeanga pressure sana kweli?
Ananipeanga pressure, inafaa umwambie ni ukweli, ananipea pressure lakini inafaa umwambie tu asinipee pressure.
Simpeangi pressure sana.
By the way, unajua the more unapea mwanaume pressure,
Kukosa pia ni hali ya maisha. Na nikikosa leo si kesho tunapata.
Kweli.
Eh.
Haimaanishi ukikosa leo kesho pia utakosa.
Eh.
Si ndio?
Eh.
For that 3 years in which bado na feel ikiwa kidogo. Hiyo 3 years umerudi kwenyu, ushairudi kwenyu ati mmekosana?
Sijairudi.
Hujai.
Nilijiandika sitoki. Hata yeye anajua, namwambianga sitoki.
Hata kama mmekosana aje lakini utoki.
Hapo sibanduki ng'o.
Okay.
Si unajua babe.
Tukikosana mmoja analala kwa bedroom, mwingine analala sitting room.
Mbona?
Kesho asubuhi tunatengeneza.
Si
But unajua kuna issues zingine huwezi solve ukiwa na nguo. So ukilala sitting room, maybe mmekosana.
kama gani sasa?
Unajua kuna issues zenye unaweza taka kusolve mkiwa na nguo, lakini hataki. So time umelala bedroom, amelala bedroom, yeye amelala kwa kiti, utasolve aje that issue?
Si sasa hiyo ni ile hasira iko juu sasa. Hasira ikiwa juu, tuna avoid tu ile kukosana, kupigana. Naambia wewe ndio ulale, kama anaenda natoka tu yeye anabaki.
Okay.
Eh.
Umebarikiwa na mtoto?
Bado.
Kwa sasa hatuna mtoto, lakini ndio tuko kwa hiyo plan.
But 3 years. Kwani nini hiyo unangoja?
Eh, 3 years.
3 years ni mingi.
Ah, 3 years bado hatuna haraka. Vitu ni polepole, umejua lazima mpangane.
Haraka ni ya nini?
Eh, ukisema leo tupate mimba alafu kesho.
Mambo ni aste aste. Mwendo aste aste.
But unajua mtoto huwa anakuja na sahani yake.
Hata kanisani yake lazima tukue stable vizuri.
Acha niulize swali. Since muoane ushailala njaa?
Sijailala njaa.
Exactly. Sasa inamaanisha hata mtoto akikuja bado sasa ndio mtapata juu mzee sasa atajituma kujituma.
Lakini bro, lazima ujipange kwanza, ujue huyu mtoto akikuja tutafanya hii na hii na hii. Kila kitu ni kuplan.
Atavaa nini?
Eh. Si eti tumeshindwa lakini tuko kwa hiyo situation saa hii.
Mna plan akuje.
Eh.
Dream yako ni kuzaa mtoto anakaa aje? Mwanaume, a baby girl?
Mi dream yangu ni kuzaa mtoto kijana.
Baby boy.
Eh,
Alafu mwanzishe jina gani?
nimwanzishe jina Jurien.
Bro, umesikia? So ni wewe una delay.
Nimesikia.
Ni wewe unamdelayisha.
Nitajaribu.
Umesikia hadi ashapanga hadi jina.
Nitajaribu.
Eh?
Nitajaribu.
Unafaa ung'ang'ane, si ndio?
Tuko kwa hiyo plan. Eh,
Utuwakilishe kama wanaume, si ndio?
kabisa. Eh.
Eh, si ati unajua by the way kugongewa ni real.
Lakini mtu wangu kugongewa si real.
Eh?
Usikubali mtu wako angongwe man.
Unajua mtu si ati anakubalingi.
Ni ukali lakini vai useme ni kaa unajua.
Okay, sitaongea mingi.
Eh. Eh.
Kuna swali nataka kuuliza.
Mhm.
Na ni very important question.
Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
How do you solve this situation, like mmekosana kwa nyumba?
Mm.
Juu sijasikia mkinitajia hapo mna include mtu. Nyinyi huwa mnaisolve aje?
Ina depend kwanza ni kesi gani yenye tumekosana nayo.
Maybe venye mshaikosana nyinyi.
Mm.
Nyinyi wenyewe mnajua.
Si hiyo sasa tukikosana kama yeye anatakanga tu anapelekwa out. Kama ni mimi nimekosea, yeye anatakanga tu nimpeleke out, nimbuyie tu vitu tamu tamu hivyo tu.
Hiyo ndo mna solve issue.
Then nina apologize hivyo tu. Mwanaume una apologize pia. Ukiona umefanya makosa unatii makosa. Mm.
Na sinasikianga wakisema mwanaume hafai kuapologize.
Mtu wangu, utawapata huku nje.
Eh, sheria wanasemanga ni sheria namba ngapi mwanaume?
Unasikiza watu.
Eh?
Huko kindani ndani.
Eh, unasema kenye wanasema ni tofauti na kenye wanafanya.
Kwa ngirao mambo si the same.
Eh? Different, wanasema vitu kwa ground ni tofauti na venye wewe unaifikiria.
Sana. Utapata huko tunasema nini?
Eh.
Mimi niombe msamaha.
Eh.
Wapi?
Eh.
Utapatwa na makosa.
Okay.
Utatii.
Unatia hadi uombe msamaha.
Mtu wako miaka 3. Ah, mwezi achana na miaka 3.
What is your plan? How do you see this marriage in 10 years to come?
Sasa hizi tunataka kwanza watoto watatu. Tukuwe tuna, unajua kitu ya muhimu ni familia kwanza.
Familia.
Mungu akitubariki na watoto kwanza, hizo zingine ni baadaye. Mambo ya dunia haya ingine.
Mambo ya dunia hizo ni vitu zingine. So in 10 years to come unaomba Mungu awape watoto watatu.
Watoto kwanza.
Watatu.
Kutafuta tutatafuta. Kitu ya kukula itakosa aje?
By the way, kitu ya kula haiwezi kosekana.
Si umesema mtoto anakuja na sahani yake.
Ni ukweli, mtoto huwa anakuja na sahani yake.
So
Kwa hiyo miaka 3 ushe suspect bibi yako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
Si sana.
Kwa hiyo miaka 3. Si sana, kwa hivyo ushe msuspect.
Ni ile tu unapata tu like ni watu unajua wanaongea lakini si ile deep, si ile deep down. But mimi namwamini tu.
So ushaimpata kwa makosa?
Sijai mpata na makosa kama hiyo.
Hujaimpata. What about you? Ushaipata bwanako maybe akienda kuwatch game, juu huko pia kuna mafano wa Arsenali wenzake madem. Unaweza kuwa maybe ako na mtu mwingine huko nje.
Ah, mi sijai mshuku juu saa zingine hata ananipeanga simu yake nashinda nayo. Sijai mshuku.
Okay.
Naona tu tuko sawa.
Simu ya bibi yako huwa unashika?
Unashikanga lakini unajua watu hata mahali wanaekanga vitu huwezi jua.
Huwezi jua. Huwa wana hide. Okay.
But kushika simu ya mwanamke pia haikuangi poa.
Aha.
Though sijaishika.
Hujaishika.
Sijawahi. For real sijaishika. To be honest.
Aha.
But yeye anashikuanga yangu.
Mbona? Mbona usishike simu ya bibi yako na ni your love? Your lover.
Sina muamini.
Okay.
Eh.
Mbona ushike simu ya bibi ya bwanako?
Aisini wangu lazima nishike simu yake, pengine yangu haina credit na nataka kupigia mum, si lazima nitumie yake.
Okay.
Eh,
So sisi huwa kuna kitu tunafanya hapa. Si niliwa promise nawapea 30,000.
eh.
Na hii pesa inakuanga ukweli.
Mhm.
But hii pesa unajua pia ikwangi ya corruption.
Mhm.
Ni pesa yenye ni sisi tunatoa kwa mfuko wetu.
Mhm.
But before tukupee hii pesa, lazima utuhakikishie vitu mbili.
Mm. Gani?
You are not cheating. Mko loyal.
Aje sasa?
Kwa hii ndoa yenyu, since mkae for that 3 years, you are not cheating.
Mm. Mm. Ah, si mimi niko loyal. Ah, mimi niko sawa.
Mi pia niko msafi, mi ni msafi. Babes, unaniamini?
Mimi namwamini, yeye ananiamini.
Si ni wasafi.
Si unaweza tupatia 30K twende?
Unajua, utaniambia tu wewe ni msafi juu pesa ushasikia kuna pesa.
Mm. Mm.
But lazima nihakikishe.
Kuhakikisha tena.
Lazima ni prove.
Aje?
Lazima ni prove ndio nijue you guys you are loyal.
Mm. Aje?
Kenye tunafanyanga, utatusaidia simu yako, utusaidie simu yako.
Mm. Mm. Ah, simu tu.
Tuangalie.
Ah, si baby tupeane simu.
Ni lazima tuangalie tu simu.
Si unajua simu ndio iko na kila kitu.
Si tupeane tu simu.
Haya, hapo kwa simu. Kwa simu naye ni ngumu.
Bro yangu si ndio hii yangu.
Mbona bibi yako anakataa?
Si tupeane simu. Si tupeane simu. Si unaniamini, si umesema hujai ni shit.
Sijai kucheat babe, lakini hapo kwa simu
Kwa simu nini? Si unapeana tu tunaona. Si anaangalia tu kwani hutaki tuko tuende na hiyo pesa.
ni sawa.
Kuna kitu unaficha?
Hakuna kitu naficha.
Na mbona umekuwa ama uoni ama hujui kuona red flags?
Sasa nimeanza kumsuspect. Na iko hapa.
Ni watu umembebea?
Bana.
Simu nisaidie tu, nitolee password, nitolee yako password niangalie. Nitolee password, nitolee yako password.
Ndio yangu.
Good one. Sasa utanitolea password baadaye. Aya, si wacha niwatenganishe kina. Nataka tu kuwatenganisha, sawa? Kuja simame hapa. Simama tu hapo. Good one. Hii simu ni nani unaongeanga naye sana?
Mimi naongeanga na yeye sana, mabeshte zangu.
Umemsave aje? Umemsave aje?
My love.
Namba yako ni 07
48 96 52.
48. Achia hapo, achia tu hapo.
Si umeona bro?
Naona umeseviwa my love.
I see that kitu tunaenda nayo hii.
Hii lazima tuende nayo.
Naona wewe ni fan wa mpira sana.
Sana, ai. Kabisa.
Eunice ni nani?
Eunice ni beshte yake.
Ni rafiki yake.
Anamjua hata. Kwani kuna noma?
Basi naona hapa, kwani alikuwa anakutaka?
Ah, Eunice ni beshte yake.
Ndio nauliza, kwani alikuwa anakutaka?
Hapana.
Mbona hapa naona unamwambia unajua vizuri I'm married to I am a husband to your friend. Wacha kunisumbua na ma message.
Bro, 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 ngoja. Hii bro.
Ndio hizo.
Babe, mnaambiangana nini na Eunice?
Ah, Eunice unajua ni beshte yako.
Mnaongeanga nini na Eunice?
But hapa hata nikiona,
Hakuna, si unaona, si uangalie bro, muonyeshe zote.
Hebu nione.
but hapa naona hata ni Eunice ndio maybe alikuwa anamtaka. Juu naona anamwambia
Wacha nijionee.
Si unaona hata siku reply bro.
okay.
Mnaambiangana nini na Eunice?
Si mwambie asome zote.
Hapa hata sioni big deal. Juu naona nikamwambia you know very well I am a husband to your friend. So acha kunisumbua na message please.
Si ndio hivyo?
Eunice akamwambia so unanikataa na hii urembo yangu yote. Uko normal kweli? Akamwambia achana na mimi na usini text. Eunice akamwambia baby boy come I make you happy. Au kureply.
Si unasikia babe? Si unasikia?
Hapo hata sio ni issue mbaya.
Si hata messages ziko hapo. Kama ingekuwa mbaya si ninge delete.
Umeona?
Ni sawa.
Si upeane yako.
Ni sawa, uko sawa ama?
Lakini sijaridhika.
Kwa nini sasa?
Sijui nini wanaongea na Eunice.
Si ndio hata nimekuonyesha. Okay, hiyo mtaenda kusolve kwa nyumba.
Fungua simu yako.
Hiyo mtaenda kusolve kwa nyumba.
Hii 30K tunaenda nayo. Najua mdemu wangu hawezi ni shit.
Hii 30K tunaenda nayo. Leo tunakula kanyama choma leo.
Obvious.
Hii 30K tushanyakua hii. Sinaona iko sawa yake.
Naona hapa kuna mtu umesave daddy. Daddy ni nani?
Daddy si ni baba yake. My father in law tunaongeanga naye sana sana. Saa zingine uniokolea. Babe, si nakwambianga.
Hiyo namjua huyo. Kwani kuna kitu mbaya? Ni mzae wangu.
Ni mzee wako? Mbona muongee vitu kama hizi na mzee wa father in law?
Hakunanga kitu tunaongeanga na father in law, ni salamu tu.
Gani?
Kama gani?
Mambo poa, na namuomba doa ananitumia.
Mbona usiombe bwanako?
Mbona umuombe na hujaniambia?
Babe, si saa zingine unanga alafu unaniambia utanitafutia.
Sasa ndio unamuombanga.
Sikiza message. Hadi naishiwa na nguvu ya kusoma.
Mbona?
Daddy ndiye anaanza. Namwambia leo ujue tunaenda TRM. Nilisha book huko ndio tutaenda kulia. Akamwambia ni sawa sawa. Masaa akamwambia nitakupick hapo, nitakukujia nikuchukue hapo. After hiyo message wajaiongea tena. Message ilifuata ni yeye anamwambia, you know what, niko very sure I am pregnant for you.
Eh?
Na nashindwa
Ngoja, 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 ngoja.
Leta simu yangu, nipe simu yangu.
Acha bro nione.
nashindwa nitaambia
Ngoja.
Nipe simu.
Si simu yangu amesoma.
aje boy, because yeye anajua vizuri hatukufaa kuzaa saa hii.
Ngoja.
Na saa hii nimejipima I'm pregnant. Daddy akamwambia unasema nini? Hebu nitumie test kit tuone. Maybe hiyo mimba sio yangu. Akamwambia ndio hii.
Eh, naiona.
Unaona hiyo test kit ametuma? Akamwambia usijaribu kuniruka at this time please, nimekubeg because sina mahali pa kuenda. Wewe ndio mwenye nategea. Na kijana wako akijua hii story sijui itakuwa aje, na hataki kunizalisha. So I'm wondering how atakuja kujua mimba ikikuwa kubwa. Babako akamwambia si umforce, mwambie you need to have a baby. Akamwambia ni sawa sawa, nitajaribu but maybe ikienda in our side well and good, ikikataa ujue mzigo ni yako.
Bibi, hizi ni gani hizi? Eh?
Hizo si text zangu.
Ni za nani? Si ni zako, si ni namba ya mzae bro, hii si ni namba ya mzae wangu hii. Si ni mzae wangu huyu.
Hizo si text zangu babe.
Ni za nani? Mzae wangu uko na mimba ya mzae wangu ya wiki mbili, ya wiki moja bro. Ako na mimba ya mzae wangu bro. Unajua vile inauma wewe mzae wangu.
Si hivyo babe.
Nini? Eh?
Mbona uzalie, mbona ushike mimba na father in law?
Unazalia je mzae wewe mzae wangu?
I can explain.
Una explain nini? Una explain nini?
Si hivyo.
Nini? Sivyo nini?
Mzae tunaongeanga tu na hakuna kitu ingine tushaifanya.
Mshaifanya si ndio kitu hapa hiyo siku mlikuwa mnapatana TRM.
Sasa unaamini tu messages.
Si ni yako.
Hizi ni text tu.
Bro, unaona hii simu?
Mbona umtumie test kit?
Unaona hii simu? Hata ni mimi nilimbaia hii simu. Hii.
Hata acha hivyo, mbona umtumie test kit?
Tulikuwa tuna flirt tu.
Una flirt na mzee.
Nini?
Hey, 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 hey. Una flirt na mzee wa
Bro. Mzae wangu. Mzae wangu. Eh?
Babe, tulikuwa tuna flirt.
Aje. Endi uko na mimba na mzae wangu wewe. Bro, hii ni umbwa hii takataka. Hii ni takataka.
I fail to understand. Una flirt na baba father in law.
Mzae. Unataka nione aje mimi kama mtoto wake? Sasa wewe ni bibi ya mzae ama wewe ni bibi yangu? Eh?
Si hivyo babe.
Sivyo nini?
Ni ile tu tulikuwa tunaongea alafu ikaenda pika.
Mlikuwa mnaongea nini?
Ili happen tu by mistake.
By mistake ndio kusema nini?
So mlikulana na mzae?
Mnakulana aje na mzae wangu?
Ilikuwa one time thing.
Mnakulana aje na mzae wangu?
Ili happen tu by mistake, babe.
By mistake kitu gani?
Ilikuwa tu by mistake.
By mistake kitu gani?
Ilikuwa by mistake, babe.
Bro, unajua vile inauma wewe. By mistake kitu gani?
Ilikuwa tu siku moja.
Siku moja ndio kusema nini?
Ah, usimpige, usimpige.
Ilikuwa tu siku moja.
Bro, unajaribu kusema nini?
Ah, usimpige.
Unaona sasa vitu umeleta.
Bro, unajua vile inauma wewe. Mzae wako, mzae wako.
Na hata nashindwa unasema.
Huyu mtu na tumekaa naye miaka 3 huyu. Kumbe nimeweka tu malaya kwa nyumba.
Babe, yaani unaweza niita malaya?
Kwani wewe ni nini unalala na mzae wangu?
Hizo miaka zote tumekaa na wewe.
Mzae wangu, mzae wangu, mzae. Babangu. Wewe unajua sasa wewe ni mamangu ama hujui?
Usinichukulie hivyo.
Nishakushukulia, unajua ni mamangu sasa hata wewe si bibi yangu, wewe ni mamangu.
Nisikize tu, tunaweza enda kusolve.
Usinikaribie, usinikaribie, usinikaribie.
Tunaweza solve. Sasa wewe hizi ni gani umeleta? Babe, si tulikuwa tunaenda out.
Ameleta nini na ameniambia ukweli?
So nataka tuharibu date yetu hivi.
Nini? Ishaharibika, kwani kuna kuharibu? Ishaharibika.
Twende tu out alafu tutaongea.
Ya nani? Mkiwa na nani? Si uende utafute mzae.
Sasa hizi ni gani wewe?
Ni
Nilikwambia twende, hao watu wanatuharibia ndoa.
Wanatuharibia nini?
Sasa mimi nimekuharibia
Bro, umefanya poa, umefanya poa, hata sikuwa najua. Huyu mtu miaka 3 bro.
ngoja, si hata ni amesema imekuwa one time. Si ni wewe umesema?
Na unakubali.
Ilikuwa tu by mistake na nilikuwa nataka do.
Na unakubali, unataka ndo ni gani sikupeangi?
Bro, umetokea wapi wewe?
Ni ndo gani hiyo sikupeangi niambie.
Wewe umetokea wapi kwanza?
Achana na yeye. Kuja hapo niambie. Ni gani hiyo sikupeangi, ndo gani hiyo sikupeangi? Nini sijai kufanyia? Endi yako na mimba bro. Mimba ya mzai. Eh? Unajua vile inauma wewe.
Babe, tunaweza enda kusolve.
Usijaribu kuniguza.
Tunaweza enda kusolve.
Nini?
Acha wakati hizi vitu tuende tusolve.
We, usinikaribie.
Usikuwe hivyo.
We, we, rudi huko.
Wewe utanioa wewe?
Ah, mimi siwezi oa malaya.
Mbona unaniharibia ndoa?
Bro, huyu hivyo uongee na huyu unamwambia nini? Mzae wako. Anaenda anapea mzae wako. Anasema eti alikuwa anamuomba ndoo.
Mbona unaniharibia ndoa wewe?
Ndoa gani? Si ishaharibika.
Si nilikwambia usiamini huyu mtu.
Enda na mzae.
Sio hivyo.
Mimi hadi imenistua at one time.
Nini? Huyu huyu. Huyu.
Ati it happened by mistake. How? Aje?
Huyu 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 bro huyu. Huyu.
Usikuwe hivyo. Wewe sasa hizi ni gani umeleta hapa?
Huyu. Nini?
Babe,
Vitu zako zote utaenda kuchukua. Uchukue vitu zako. Hata usikaribia hapo na naenda kutupa.
tutasolve maneno kwa nyumba.
Natuma na dudhi. Na hii simu sikupe, hii simu ni yangu, chukua kibeti yako.
Twende tusolve hizi maneno kwa nyumba.
Tunamalizia nini?
Twende tusolve kwa nyumba babe.
Vitu zako zote natumana ziende kwenu.
Si unajua tumetoka mbali.
Bali na nani? Bali unapea mzae wangu.
Miaka 3 nataka ishe hivyo.
Bali unapea mzae wangu. Bro, hata kama ni bali unapea mzae wa mtu.
Heri hata ungeenda nje mahali pengine.
Hata kwenda hizo bro, wewe unajua nini? Mzae wangu, babangu.
Babe, usikuwe hivyo.
Unajua sasa hiyo ni mamangu. Inafaa nikuheshimu kama mamangu. Mtu hapo nampea kila kitu.
Wewe hizi ni gani umeleta?
Nini?
Hizi ni gani umefanya?
Chana na yeye sasa amenionyesha bro, umenisaidia. Wallahi bro, umenisaidia man. Eti huyu ndiye mtu tunataka kuzaa naye.
Sasa mimi nikitoka hapa naenda wapi? Nikitoka hapa naenda wapi?
Eh? Huyu ni nani huyu? Babangu.
Utanichukua?
Una bro, hata ukitaka unaweza mchukue ende na yeye. Unajua mzae wako pia atamkula. Huyu ni malaya huyu.
Babe, twende tutengeneze.
Na nani? Bro, mwambie asijaribu kunifuata mimi huyu nita huyu.
Mimi na wewe. Twende tutengeneze.
Enda tu. Enda tu bro. Naona hasira yako. Enda tu.
Huyu.
Twende tutengeneze.
Enda tu.
Usijaribu kunifuata wewe. Wewe usinifuate, vitu zako natuma na dudu.
Usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Nini?
Aki babe, tumetoka mbali.
Vitu za usinifuate. Nimekwambia usinifuate.
Wewe hizi ni gani umeleta?
Usinifuate.
Utanichukua? Aki babe.
Usinifuate. Enda huko, enda kwenu.
Isikuwe mnajaribu kunirekoda hapa. Mzime hizi vitu zenu.
Enda kwenu.
Babe, usikuwe hivyo.
Ama upigie mzae, muende mlee mtoto na yeye. Alafu unashinda ukiniambia unataka kuniambia surprise.
Usikuwe hivyo.
Surprise gani ya ujinga ya matakataka?
Babe, si ilikuwa ni kusurprise.
Nini?
Si ndio ushamsurprise? Si ndio
Umeni surprise ama?
Sasa wewe unaongea nini hapa na usharibu
ashakusurprise?
Achana na wewe usinifuate.
maneno? Wewe unaongea nini hapa?
Wewe ni umbo.
Babe.
Si ndio ashakusurprise?
Takataka nini? Usinifuate, enda kwenu ama ufuate mzae.
Babe, usikuwe hivyo.
Na hii simu sikupei, mimi ndio nilinunua. Bro, unafanyia mtu kila kitu.
Wewe umeniharibia hapa, umeniharibia mambo hapa na unakuja kuja hapa kusimama.
Lala na babako. Nini? Jaribu kumguza tena uone.
Hebu kaa chini, cut off.
Mguze tena uone.
Cut off kila kitu hapo.
Wewe, usinifuate wacha.
Director, hebu tuende na kamera yetu. Huyu mwanamke unajua sasa ameanza kisirani.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.